Ni magumashi. Hata ukikaa kusimulia hiyo story haivutii na haita chako kile kabisa. Ukirudi pale unakiona hii kitu hii nilifanya mimi. Hana mtu anayemtegemea. Wewe una watoto unasomesha, walivae wale, unalipa kodi, miaka miwili ukamaliza. Uongo. Hello, habari, karibu na karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness. Kama mfanyakazi wa ndani nikiwa Uarabuni, niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao, story pamoja na fursa zilizopo Uarabuni. Na kama wewe unatamani kufanya kazi hii ya ndani, karibu sana. Na nikuombe kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe. Nimebakiwa na watu wachache sana ndugu zangu, ni msio wachoyo. Tafadhali nisaidieni nifikishe hiyo 1K. Haya ndugu zanguni, unajua mimi kwa muda wangu huu mchache ambao nimekaa hapa Uarabuni nimejifunza vitu vingi sana, na ningependa kukushauri mgeni ambaye unatarajia kuja hapa. Kuna vishawishi vingi sana viko hapa, na kama hutakaza roho, kama hutakaza moyo, utaharibikiwa. Na kuomba tu unavyotoka nyumbani, tambua kilichokuleta hapa. Na kama umepata nyumba nzuri, umetulia, wanakuheshimu, unafanya kazi zako kwa uhuru na amani, fanya kazi. Changamoto ndogo ndogo zisikufanye ukaacha kazi ukakimbilia mtaani. Kuna watu wengi sana, wengine wamekimbia sio kwa kupenda, kwa matatizo, lakini wengine wamekimbia kwa kushawishiwa. Na wale ambao wanawashawishi hawawaambii ukweli. Kwa hiyo inafika wakati mtu ameshaingia kwenye shimo huko, anaanza kufanya vitu ambavyo si sawa. Najua kila mtu atakuwa na mtazamo wake bwana, kila mtu na maisha yake bwana, wewe kama hivyo hivyo tunatafuta bwana nini sawa. Niliwahi kuona video fulani hivi, Waswahili ni kama wamekodi chumba na ilitokea tafrani, wakadundana humo, nikaona dada moja na mchapa vibao mwenzie. Ile video mimi niliiweka TikTok ili watu waone, lakini TikTok waliiondoa ile video kwa sababu ya kuenda kinyume na taratibu za TikTok. Lakini sasa nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwenye ile video. Nikasema hawa watu watakuwa wamefika huku kutafuta kazi. Huenda wengine labda walikuwa wafanyakazi wa ndani. Imekuwa vipi mpaka wakafikia wanadundana ngumi? Hivi ni kweli kazi za ndani Uarabuni zimekosekana mpaka inafikia muda mtu mnapigana au mnagombana? Mtu ukiwa na kazi ya kufanya huwezi kugombana na mtu. Huo ndio ukweli. Lakini kama kichwa chako hakina kazi, maana yake kimekaa bure, lazima kikitokea kitu kidogo utalipuka, mtagombana. Mi naamini kabisa kama wale wangekuwa na shika hiki imeshika hiki, siku imeisha, kusingekuwa na hizo shida. Si tabia nzuri kiukweli, na tusiaibishe nchi yetu. Yaani ionekane watu wanatongana ngumi kwa sababu ya wanaume. Kazi zimeisha kweli? Najiuliza tena, kazi zimeisha? Na kingine, matatizo hayaishi. Hata uruke sarakasi 100 hayataisha. Hata upate kishawishi kwenye hiyo nyumba, labda akatokea hapo baba Chakubanga akakudanganya, Nitakuongezea mshahara sijui nini, au nitakununulia nyumba sijui nini. Ndugu yangu, hata ukinunuliwa nyumba utarudi nyumbani kule matatizo hayataisha, hutamaliza matatizo. Wewe kama ulikuja hapa ukasema utafanya kazi, utafanikiwa. Wengine wamefanikiwa vipi? Kwenye kufanikiwa unatakiwa uwe mvumilivu, hakuna mafanikio ya haraka haraka. Tukitaka haraka haraka ndio yatatukuta hayo. Mtu unakimbia nje ukafanye vitu ambavyo sivyo ambavyo vimetuleta hapa, na ni hatari. Huku hauruhusiwi kudeti, kufanya hivyo vitu. Ukikamatwa ndani miaka 2, kuna mwingine huko nimesikia miaka 2 alishawekwa ndani huko. Kwa hiyo hebu fikiria unaishi maisha ya wasiwasi, ya wasiwasi. Hata kama umejikimbia lakini umejikuta huko kwenye nyumba ya Mwarabu unafanya tu kazi zako za ndani. Sishawishi, lakini upo tu huko umejisitiri huko kwenye nyumba ya Mwarabu unafanya kazi. Siku zitaenda. Najua matatizo sawa, lakini matatizo usiende kutafuta matatizo mengine. Ndugu zangu wageni, tafadhalini sana. Adabu uliondoka nayo Tanzania iendelee hapa hivyo hivyo, isikubadilishe. Mtu asikushawishi kwamba huku nje sijui utapanga chumba mtashare.
Mtalipa kodi pamoja hela shilingi fulani fulani. Usishawishike. Nje kuna changamoto. Fikiria kwamba kule nje utakuwa unajitegemea. Kwa mfano labda umefanya kazi kwa mwezi labda 150, chumba labda umelipia, wana wengine si wanachanga, wanasema chumba riali 50 labda tuseme. Wamechanga huyu 25 na hii 25. Haya, kuna nauli hapo. Kuna kuugua, kuna chakula, kuna matumizi yako wewe, utabaki na shilingi ngapi? Bora ukabaki nyumba ya Mwarabu, ukapata hata kama ukipata 120 si ndogo. Na hutaitumia hiyo pesa kwa chakula, kwa nauli, kwa mahitaji yako, sijui sabuni, sijui ni, hutaitumia hiyo pesa. Kuna muda mnaweza mkakutana kwenye magrupu. Kuna baadhi ya kina shagala, wanakuwa na tabia ya kuwavunja wenzao moyo au kuwarusha roho tuseme. Mtu anakwambia ndani ya miaka miwili ameshajenga nyumba mbili. Okay, sawa, huwezi kujua ana biashara ngapi. Labda ana biashara Tanzania, inawezekana. Lakini kama amekwambia amejenga nyumba kwa mshahara, ndani ya miaka miwili amejenga nyumba kwa mshahara, muulize kiwanja alinunua shilingi ngapi na amenunua wapi. Labda ameenda kununua Kimbiji na nyumba viwanja amejenga vyumba vingapi? Labda amejenga tu chumba na sebule. Usitishwe na maneno ya watu. Wewe nenda na hatua zako, sema Mungu nitafika. Alipofika yule sio sawa sawa na wewe utakavyofika. Ni tofauti. Hizi marumbano, hizi kurushana roho ndio zinawafanya watu wakimbie nyumba, wengine wakaenda nje huko. Mtu asikurushe roho, wengine waongo, wanataka tu kukurusha roho. Halafu sasa kuna mwingine, hebu wewe usijifananishe na yeye, ukuta yeye hana mtoto, hana majukumu yoyote. Sawa, unakuta yeye anajifikiria yeye tu, labda akazaliwa peke yake tu. Yuko peke yake, kuna watu wako hivyo. Hana mtu anayemtegemea. Wewe una watoto unasomesha, walivae, wale, unalipa kodi, utajenga ndani ya miaka miwili? Si kweli. Na hata kama usingekuwa na hayo majukumu mengine, huwezi kujenga nyumba miaka miwili ukamaliza. Uongo. Mimi mwenyewe vyumba vitatu tu miaka miwili sijamaliza na nisingemaliza. Akikwambia tu nishajenga nyumba ndani ya miaka miwili, mwambie okay, hongera, sawa na mimi inshallah. Na mimi Mungu atanijalia. Wala usiyumbishwe. Kuna wengine malimbukeni tu anataka kurusha roho na wewe uvunjike moyo ukashindwa kusonga mbele. Tafadhali, yani furahia hatua zako hizo hizo ndogo ndogo, zifurahia hizo hizo zinakutosha wewe. Nakupa hii story ili usivunjike na moyo na usishawishike. Mimi nilinunua kiwanja changu cha kwanza 800,000 kwa mshahara wa 200,000. Sasa wewe hapo unapokea shilingi ngapi? Zaidi ya 500,000 au 500,000 tuseme, umeanza, umekosa sana 400,000 na kitu. Mimi ilikuwa 200,000. Natakiwa nitoe nauli, natakiwa nile, nijinunulie mahitaji. Ndugu yangu, nilicheza michezo miezi 6, nikajichanga bundo. Nikajichanga ikaongezeka. Hela nyingine iliyobakia kidogo, nikaenda kumuomba mhasibu wangu, akaniongezea kidogo. Nikaenda kununua kiwanja. 840,000 ushuru na kiwanja. 50 kwa 50. Wewe unaweza kufanya hivyo, wala usiharakishe. Unajua kitu ambacho unakipata kwa jasho lako, unajisikia burudani sana moyoni. Yaani roho yako itasuzika. Lakini kitu ambacho unakipata, unajua kabisa ni magumashi. Hata ukikaa kusimulia hiyo story, haivutii na wala haitakupa faraja wewe. Haitakupa ushindi. Chako kile kabisa, ukirudi pale unakiona, hey, kitu hii nilifanya mimi. Yaani unapata nguvu za ajabu. Niamini ndugu yangu, wala usiharakishe. Haraka haraka haina baraka, utakimbia uvunjike meno, ung'oe pua. Tafadhali relax. Maisha mwendo ni pole pole pole. Maisha ni pole pole, hakuna pupa. Yaani ukishaingia tu hapa ni pole pole. Haya, nimeona tu ni share hiyo. Asante sana. Naomba like, subscribe na bonyeza kengele ili kila nitapokuwa na post video mpya upate taarifa. Sawa ndugu yangu, na kuomba angalia video zangu zingine. Angalia hiyo video yangu iliyopita pia ili ujue niliongea nini. Vitakusaidia kama wewe ni mgeni. Tafadhalini sana.
Tuonane tena baadaye. Ni mimi dada wa kazi mkuu, kina mama hoi, masalama.